As I'm on the way to sell some of my goats. People are here to buy it.
Laki mbili huyo hapo.
Marahaba za asubuhi.
Njoo huku bana eh.
Ehe.
Haya. Hapa napo.
Mm.
Mfanya
Hmm?
yupi sasa?
Mimi sinawasikiliza.
Ah, wewe mtuelezee bana, huyu nani, huyu siuzi kwa sababu bana nani huyu utakusikiliza wewe mzee.
Unataka jike
Yoyote yule, sisi tunaenda kula tu. Yaani wewe kwa hesabu zako tu bana, huyu
huyu hapa.
Wangapi?
hata mmoja hata wawili. Kanga
Huyo mabaka mawili hauzwi.
Eh?
Huyu mwenye mabaka hauzwi. Nataka hiyo mbegu. Ni yule pale kule mwishoni yule.
huyu yule kule.
Yule pale
Aha.
na huyu hapa.
Huyu wapi? Na huyu.
Huyo hapa. Mm.
Kwa huyu shilingi ngapi? Huyu shilingi ngapi?
Wewe kuja na shilingi ngapi?
Mimi hapa nina hela nyingi kama na 200,000 karibuni, lakini sio kwa ajili hiyo yote, ila nimekuja na hela nyingi nyingi.
Leo umekuja na hela.
Eh, nina hela.
Kununua mbuzi lazima uende na mapesa.
Na mbuzi ni lazima ninunue. Yaani najua umekosa kwenda kanisani kwa sababu yangu. Na mimi nikakuwaza nasema nikupigie nikuwahi.
Mimi mbuzi wangu huwa nauzaga kuanzia laki kwenda juu. Siuzagi chini ya laki.
Aha. Kwa hiyo yule pale 100,000.
Mm.
Sasa hapa sikio kama mzee bwana anawahi kuna nini kwenda kanisani. Sawa. Mimi nimeongea naye kwa haraka haraka. Sawa. Kama 70 si basi tulipe. Maana eh?
70 hamna. 70 hapana. We. Ha. Unajua mziki wake huo?
Mm.
We. 70 labda nikupe 70 huyo hapa. Huyo mwingine huyo niliyomuonyesha huyo.
Yule muonesha yule mdogo sana.
Mdogo amezaa huyo.
Eh, ni kweli. Si kama ulivyosema mbegu hii na nini.
Lakini yule pale kwa 70 hamna. Mimi mbuzi wangu huwa nauza kuanzia laki kiukweli.
Ni kweli mbuzi kuna mbuzi.
Mimi nauzaga mbuzi wangu mimi kuanzia laki, siuzi chini ya laki.
Ndio maana hata mzee akasema huyu 200,000. Umeona jinsi alivyo. Mtu au sio? Eh, yani mtu naye unasema ah, ni kweli nachukua. Sisi hatuende kuuza.
Wewe yule mbuzi unayemtaka mwenyewe si unamuona?
Ni mzuri, au pia sisi hatuendi kuuza, labda tuuze nyama na nini au sio?
Ah, yaani sasa unajua kwenye kuuza huku tunapofuga na kuuza hatuangalii huwa hatufikirii kwamba tunauza bei hii kwa sababu huyu anaenda kuuza, tunauza bei hii kwa sababu huyu anaenda kula.
Sisi tunakula. Eh. Mm.
Sisi tunauza ili at least tupate maslahi kidogo sana ambayo yanaenda kufidia hata maumivu ya kufuga, kulisha, na mimi nifanyie kitu fulani ambacho kwamba nimeuza mfugo nimefanyia kitu hiki.
Ni kweli. Tuweze kupata maslahi. Sasa mimi hapa tunafanyaje sasa hapo? Basi tubadilishie nyingine hiyo.
Sasa wewe sema, wewe aliposema laki, wewe unataka kuchukua kwa ngapi sasa? Na penyewe hiyo ni biashara.
Ni biashara sasa.
Kama ule ndo umempenda sasa, huyo ulimpenda atachukua kwa shilingi ngapi?
Sasa shida kubwa mimi nikiongea. Mimi nikiongea 75.
Ongea tu.
Au wapi? Mimi sitoi mbuzi kwa 70 hata kidogo yani.
Basi 80 tumalize. Maana hapo nimeona mimi nafikiri kana nini. Tuonee huruma basi, sisi tumetoka huko.
90 nitakuachia.
Mbuzi wa 90. Wapo mbuzi wa 90, wa laki.
Kwa 90 nitakuachia, lakini
Lakini sio hiyo. Si kweli.
mimi si nimekwambia mimi mbuzi wangu nauza kuanzia laki, kwa sababu mimi mbuzi wangu nawajua. Hata kama unaenda kula nyama, nyama utakayo kwenda kula hiyo kwanza utaiona tofauti na mbuzi ambao umewahi kununua, kama umewahi kununua mbuzi wa kula. Mimi mbuzi wangu nawajua.
Huyu ananyonyesha.
Hamna anayenyonyesha hapa.
Yupo kinanyonya bado kile kinanyonya bado.
Ananyonyesha hivi ni upi?
Basi tuzie huyu.
Nikuzie kwa shilingi?
Haki.
Ah! We! Linyina mwana ili nikuzie kwa laki. Kwanza huyo hauzwi. Huyo mama kizizi huyo.
Huyo ndo mzazi huyo, ndo akipata huyo.
Huyo mama kizizi hauzwi. Kama ikifikia wakati wa kuuza nitamuuza, lakini si akiwa hivi. Ametoka kuashisha kunyonya hapo. Nitamuuza akiwa amejaa kweli kweli.
Kwa hiyo sasa mama anatusaidiaje hapa? Maana sasa
Kwa 90 nitawapa. Lakini kwa 70 siwapi.
80.
Kwa kweli siwapi.
80, sisi tuna 80.
Hamna.
Naomba. Mimi mzee wangu bwana huyu tumetoka mbali sana.
Ah, sawa, wewe kazi si ndo tunaijua.
Ni sahihi.
Tunatoka mbali. Kwani umetoka mbali na wewe afu hujatoka mbali na mimi? Kazi tunaijua.
Wote
Wewe kazi ngumu hii, kazi tunaijua.
saidiane mamangu.
Ha.
Ndani kangae na kuku pale.
Mimi 90 nakupa.
Wapo kwa 85, wapo 80.
90 nakupa, 90 nakupa.
90 na nini?
Mama Eli kwa 85.
90 nampa.
Sina. Kwa hiyo mimi sasa hivi na mzee mimi sitaka nimsumbue, maana mimi naenda kanisani sasa nakuja sasa hivi.
Haina shida.
Sasa kama nisimuungishe kabisa
Kanisani ataenda tu. Unajua mteja anapokuja lazima aangalie bidhaa.
Basi sawa, unajua nini? Ni kweli.
Akiangalia ile bidhaa ameitaka atachukua ewala. Hajaitaka hajachukua napo ni ewala.
Sasa umesikia?
Naelewa, ndio maana ya business. Sio kila mteja anayekuja lazima aondoke nayo.
Haina shida. Mzee kasema 85. Kama inawezekana basi tufanye biashara tena. Kama ikishindikana basi twende kuangalia kuku pale.
Huku hapo wengi.
Kama nitapata hata kuku mmoja nipeleke nyumbani.
Wote.
Kama hiyo hapo.
Wote. Yule kaka ananiangalia usoni hapo anacheka. Anacheka nini?
Yaani mimi sitaki mimi bila kumnani bwana, naona kama tena mteja huyu bwana kuja kuangalia tuongo.
Ah, wala haina shida. Mbona unanunuaga hata kuku? Mimi nakuonaga.
Nanunuaga.
Kwanza mimi sikuonaga. Ndio maana nimekuuliza kwani unatoka mbali na huyo tu?
Kumbe ananikumbuka.
Ah.
Sawa.
Na achaje kukumbuka na kwenye harusi kule tulikuwa wote.
Hiyo.
Okay, Elisha umekubaliana?
Mpe kwa 85.
Hebu warudishe hao, warudishe hao. Warudishe hao. Ni huyo huko.
Yupo. Si yule?
Yule.
85.
Huyu anazaa mapacha huyo.
Na huyo anauzaji mwache. Yule.
Yule mwenyewe amezaa mara mbili huyo. Okay.
Na mmekuja hata na kamba. Mnamfanyaje?
Sasa mnamshikaje? Maana sisi tuna kamba zetu za kuhudumia wenyewe hapa. Ha. Hamna kamba inayozurura hapa bila labda mumfunge tu miguu hiyo. Sawa. Kamba zote zina kazi hapa. Ukija kuchukua mbuzi hapa ujue kwamba unakuja na kamba kabisa ndugu yangu, ili kurahisishie kumbeba.
Vuta tu hivi.
Umesema yule pale unanipa shilingi ngapi yule? Yule. Alafu kakukimbia.
Ngoja tokee tukio.
Awendi.
Ngoja sisi gari tunashinda mzigo.
Kakukimbia. Huyu hatoki wewe. Huyu hatoki.
Hata mwakani.
Hatoki huyu.
Tunashinda yenyewe.
Huyu ni baba huyu. Ndio mzalishaji huyu.
Mzee umempasua. Yule umempasua.
Eh. Nipite.
Na nia yangu ilikuwa kubadilisha zao. Kwamba ukimweka huyu
Sasa wewe uko unahangaika nini wewe? Mimi nataka utoke nikuone hapa. Unahangaika nini sasa? Si utulie. Eti wewe nikuuze. Nikuuze ili kuja. Si utulie, nini nahangaika? Eti nini nahangaika wewe? Si utulie. Wewe.
Anakuja wengine.
Au sije wewe.
Ah, huyo
Usimchanganye Baba Elisha eh? Huyu ndo yule mdogo wake.
Njoo angalia.
Eh, ngoja nje niangalie. Bye. Pole. Ananiita mama, ananibeba. Yuko wapi?
Yule alikuwa yule yule pale.
Okay.
Mwingine yule.
Shafunga miguu miwili jamani.
Ni sawa.
Hapo.
Ngapi?
Asirudi bure jamaa yangu.
Eh. Unajua mimi naendaga na protokoli zangu na biashara. Haitakiwi.
Okay, asante.
Maana tukaangalie kuku bwana, nikaangalie kuku.
Wanataka kuku eh? Kuku 20.
Mdogo.
Eh, sawa tu. Kuna 20, kuna 30. Chaguo lako tu.
Wapo wakubwa 30.
Bwana kwa hapo tukatafuta hela kwanza.
Chaguo lako tu.
Ah, yupo wa 20 vile vile.
Leo kwa
Na mbuzi. Nyumba umemaliza siku hizi mwanaume.
ah, nyumba nimalize wapi bwana? Ipo kwenye list.
Ila mimi nakufurahia sana.
Ipo hivyo kidogo kidogo.
Yaani ukiwa kijana na wewe ukifanya juhudi, yaani
Okay.
kweli unafikiri ukija kufika umri kama wa kwangu ukiendelea hivyo hivyo
See now.
Hela
hivi.
inakuwa ni sawa.
Eh, msimtese basi, msimtese.
Huyo ndo masangu ukija tumefika.
Msimtese jamani, asipita anapiga piga kelele, moyo unaniuma anapopiga kelele. Mbebeni vizuri eh.
Ah, huyu jamaa huyu naye hatari huyu eh.
Good. Good.
Wewe
Eh, ndo nimeuza huyo.
Kuna mteja mmoja nitakuletea mapassion, bosi wangu mmoja anatengeneza juisi.
Eh, sawa.
Hebu nimeona
Anatengeneza juisi ya kunywa ya kuuza.
ya kuuza, anatengeneza nono juisi ambayo ni atende na karanga pamoja na nani na korosho.
Ehe. Ehe.
Sawa. Bila nusu anauza shilingi 3,000. Ni nzuri.
Kweli eh?
Yeah. Kwa korosho, tende, karanga anachanganya.
Anachanganya nini na nini? Ehe. Passion.
Hiyo ya passion nyingine.
Ehe.
Ila kuna juisi hiyo ambayo nilikueleza nayo pia ni nyingine. Ni nzuri sana.
Lakini anachanganya na mapassion pia.
Ya, kuna juisi ya passion nayo pia ipo.
Poa.
Kwa hiyo nitangoja nikiongea naye akishanipa nani, nitampigia mzee, nimeona huko kuna nani mazuri sana yale.
Eh, ninayo.
Eh.
Mimi nauza hadi mapassion mpaka pilipili nauza.
Na mwasho.
Eh.
Aha. Yaani mapasheni niliona pale ni mazuri.
Eh. Na pilipili pia tunauza.
Haijaanza kutoka mapassion.
Nini? Tunauza. Tunauza, watu wanakuja wanachukua kiasi wanachotaka.
Inaanzaje?
Naanzia 1,000.